Mama, umeniacha. Mama, umeniacha nateseka na dunia mama. Mama, sina pa kulala, sina pa kuishi mama. Ndugu amenifukuza mama. Mama, nende wapi mimi mama?
Mke wangu, hebu nyamaza kulia, unamkufuru Mwenyezi Mungu mke wangu.
Mume wangu, nakuomba usiniache, nakuomba mume wangu. Najua mume wangu mimi siwezi kupatia mtoto mume wangu.
Mke wangu, mimi sina mpango wa kukuacha na nakuahidi nitaishi na wewe kwenye shida na raha mke wangu. Cha msingi tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu ndoa yetu izidi kuwa na amani. Nakupenda sana mke wangu. Nyamaza kulia mke wangu.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam Sheikh Yasin. Je, utokako heli yapatikana?
Inshallah kheri inapatikana vyema.
Nilikuwa nakuja kwako Sheikh Yasin.
Aha, kuna jipya?
Hapana, lengo na mazumuni la kuja kwako nilikuwa nakupitia ili tuweze kuambatana twende kule kwenye jengo la msikiti mpya ili na sisi tukapate kushiriki.
Shekhe, kiukweli shekhe wangu yalishanitoka kabisa kabisa. Imekuwa kheri umenikumbusha. Tunaweza tukaongozana pamoja basi.
Ondoa shaka Sheikh Yasin, maana sifa ya umati wa Muhammad ni kukatazana mabaya na kuamrishana mema.
Sawa sawa kabisa.
Tunaweza kuambatana.
Basi inshallah.
Bitipoli. Bitipoli.
Karibu.
Sina haja ya karibu yako. Mwanaalamu mkubwa wewe, mpenda kula vya watu. Unasubiri wenzako watafute wewe utumie.
Mbona una maneno mengi? Nini kilichokuleta?
Bitipoli. Kilichonileta ni mtoto. Nimemfuata mpwa wangu Surati.
Surati? Surati nishamfukuza. Ni sana uchafu kwangu.
Ati nini? Umemfukuza? Hali ya kuwa mali zote ni babake na mama yake.
Zilikuwa za babake na mamake na sasa si zake.
Sawa. Kama kweli wewe ndiye mwenye mali, utadumu. Ila kama kweli wewe huna mali, tutaona.
Nenda huko.